Yes, ni brand new joint ya mwanetu bana, young superstar anaitwa Owen Flowkiller, yuko na Bosho Ninja, Bosho the Sun. Bonge moja la joint inaitwa Kiki, au sio? Eh? Ndo track la mwanetu ambao anaenda nalo sasa hivi na tayari kichupa kimetoka, I mean track imetoka pale YouTube na kwenye digital platform zote ambazo unaweza ukaifuata huko. Yuko hapa pia, inabidi tupige naye story eh?
Swali la kwanza tujibu, hii ngoma umetengeneza wapi?
E bana, hii ngoma imetengenezwa Sweet Sound pale kwa Mkwizu.
Tengeneza wapi hii ngoma? Hapa mji huu.
Yeah. Mji huu wa Makambako, mji wenye baridi sana, yeah. Lakini goma si la moto. Au
Goma limekaa sana. Shout sana kwa Mkwizu, ametisha sana.
Mkwizu bwana, Mkwizu na yeye.
Sweet Sound.
Mimi nikawa najua labda ndugu yangu labda ulitengenezea labda huko DSM.
Yeah.
Kumbe hapa hapa mjini Makambako.
no, ni hapa hapa Makambako.
Yeah.
So tukapiga hiyo beat na muda huo tukaja akawepo na Tony Touch humo ndani kutoka Dream Records pale.
Hatari.
Yeah.
Ukizungumzia Mkwizu lazima umemzungumzia Chachi.
Yeah.
Hatari. Na video
A video ni hapa hapa kwa mitaa ya idara ya maji pale Mataa, yeah. Pale Mataa pale.
mjini hapa hapa.
Yeah. Unajua Owen bana, tangu ameenda kufanya media tour pande za Dar es Salaam, hatukupata nafasi ya kupiga naye story, au sio? Uko fresh kama kawa.
Niko poa kabisa kama kaa.
Vipi bana, safari yako ilileta vitu fulani hivi ambavyo unahisi kabisa vinaenda vinaongeza kitu kwenye muziki wako?
Ya da bana, kwanza tumeongeza watu wengi sana yani. Ujue pia sasa hivi nimepata watu wengi pia wa mjini, unajua.
Okay.
Lakini pia watu wa Makambako pia nimeongeza watu wengi sana. So ilikuwa ina impact kubwa sana. Sana sana ni kuongeza watu na kuonyesha kwamba mimi nafanya nini ya.
Yeah.
Yeah.
Na kwa hilo tulifanikiwa.
Na
Yeah, na kwa hilo tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana.
okay.
Yeah.
Inawezekana pia kuna vitu vilishafanyika huko town eh?
Yeah, baadhi ya vitu vimefanyika pia, nafikiri ni muda tu, swala la muda, vitalipuka vyenyewe. Yeah.
Sawa bana. Kiki ndo project mpya ambayo umekuja nayo sasa hivi.
Yeah.
Na inabidi tuizungumzie sana Kiki na vitu kama hivyo. Kwanza ningependa kufahamu kuhusiana na idea hii track. Wakati umekutana na Bosho ilikuwaje mpaka ikatokea Kiki na vitu kama hivyo?
Da, bana, siku hiyo tulikuwa tumefika studio, tulikuwa tumemcheki Mkwizu kwamba jioni tutatokea, na katika kuchagua chagua biti pale basi tukapata hiyo biti. Okay, tunaongelea nini? Ndipo tukakaa tukawaza idea ambayo iko wazi, unajua, kwa sababu hii ilikuwa ni mawazo yangu kwamba hivi bro, mbona kama game ya sasa hivi, mimi huwaga najisemea kwamba game ya sasa hivi mbona kama ni mpaka uchangamke sana ndio unazingatiwa, unajua.
Yeah. Yeah.
Lakini yeye kidogo alikuwa tofauti na upande huo. So tukajikuta baadaye katika kubishana na kuvibe nini, tukaingia humo tukatengeneza Kiki. Yeah. Yeah.
Unajua ukisikiliza pia uandishi na vitu kama hivyo. Mimi najua Bosho alikuwepo hapa kwa muda fulani, kwa siku chache sana, yani kwa muda mfupi sana.
Yeah. Yeah.
Nikahisi labda inawezekana ni track ambayo ilikuwa ndani ushaandika kitambo, ukaja ukaichukua ukasema bana Bosho, tunaweza tukafanya kitu hapa.
Bana, kwanza hiyo siku hata producer Mkwizu naye alishangaa kitu kama hicho.
Yeah.
Kwa sababu kadri tulivyokuwa tunazidi kufanya project ndo chemistry ilikuwa inazidi kuwa kubwa. Hatujawahi kutana before hata live live wala kukutana kwenye session. Lakini kwa mara ya kwanza ile ile afu na kulipua kitu kama kile, so kila mmoja tu akawa anashangaa kwamba hii imekuwaje.
Yeah.
Hata mimi pia nilishangaa.
Noma sana.
Yeah.
Sawa bana, ambacho umekiimba kwenye track ndo kitu ambacho labda unakiamini pia.
Yeah, of course mimi naaminia Kiki.
Sasa mbona upigi?
Yeah.
Uchangamfu fulani hivi kwenye
Nafikiri ni swala la muda tu, kwa sababu hizi vitu kuna muda mtu unakaa unaviwaza unaviwaza, lakini unaona okay, muda utakapofika kuvifanya nitafanya. Lakini binafsi mimi naona mambo ndo yako hivyo kwamba mpaka uzingatiwe na nini, unajua ukiwa masikioni mwa watu sana, at least pia hata mikwaju wako unaona ukitoa miradi mikali inaenda, kwa sababu watu muda wote wanakuzungumzia, so wanatamani waone umefanya nini.
Yeah.
Yeah.
That's why kuna wasanii kibao, yani kuna project kali kibao unazikuta ziko watu wako underrated sana kwa sababu hawana kiki.
Yeah, kwa sababu hawazungumzii. Ujue kadri unavyozidi kuzungumzia mtu anatamani okay, jana tulimzungumzia kwa hichi, so leo ametuambia na track ngoma yake itakuwa inasikikaje, unajua.
Yeah.
Yani anakuwa na zile anatamani kujaji kwamba huyu mwana tumeona na stori zake hizi na hizi, je kwenye mziki anafanyaje?
Okay.
Kwa mwisho wa siku na wewe ukiachia mawe yanayoeleweka, mzee.
Unajua siku ambayo Lunya alitangaza kwa kuomba marapa wa Mdisi, mimi niliweka notification kwenye channel ya Owen Flowkiller. Niliweka notification muda wote nipate kengele kwamba jambo lita muda wowote yani Owen atajibu na mambo yatakuwa mazuri kabisa, lakini mpaka leo hii sijaona chochote kile Owen.
Yeah. Inaweza likatoka eh. Afu unajua pia yeye aliwatarget watu ambao inawezekana sasa sema inawezekana ni tobo kwa wasanii.
Alisema kabisa okay, hata mjibu tusu. Mimi niliweka notification ujue.
Kwa hiyo ingekuwa nzuri sana kwa upcoming rappers ambao wanakuja.
Ujue mi cha kwanza sikuona nijibu nini, unajua.
Mm.
Na kujibu muda mwingine pia unaangalia na mjibu nini. Uwezo ukawa unamjibu vitu ambavyo havina fact pia, unajua. Lakini pia yeye katika hiyo ngoma aliyoitoa wewe amekugusa upande gani? So mimi sikuona reason yoyote ya kujibu ile track. Yeah. Ndio maana nikapoa. Sasa hivi nimekuja na mradi wangu kwamba kumbe naweza nikafanya mradi wangu tofauti na kwanza hayo mabishano na nini na nini.
Meneja akukwambia? Meneja DTZ akwambia wewe vipi amka bwana.
Hata ingeniambia nafikiri nisingefanya, iko wazi.
Ungemkataa.
Yeah.
Safi sana.
Yeah.
Safi. Hiyo imekaa poa sana hiyo. Tukiwa tumebaki hapo hapo kwenye issue za kiki na vitu kama hivyo.
Yeah.
Sio tu kwa Young Lunya. Tunaamini kwamba beef tunaziona sasa hivi hata kwa pande za Marekani zimechangamka. Sasa hivi kuna Cardi B, kuna Bia, sijui kina Kendrick, kina Drake. Wewe kwa upande wako hujaona kuna kijana fulani hivi unamudu yuko kwenye level zako, mnaweza mkafanya kitu afu mkaondoka?
Kwanza diss moja kwa moja mimi ninachoamini diss huwaga zinaanzia kwenye chuki binafsi.
Mm. Yeah.
Kwamba ni wewe ni ile sasa mtu wa kujigamba sana, unajua. Yaani unatamani pale juu wewe tu ndo top dog, unajua.
Yeah. Mm.
So mi huwaga siamini sana katika hizo beef na nini, kwa sababu mi muda mwingi huwaga sichukulii hizo vitu za kuhate na nini na nini, unajua.
Mm.
Yeah, so ndo maana yeah, labda mtu mpaka ajichanganye na yeye ajichanganye sana, kwa sababu mimi ninachoamini nina vitu vingi vya kufanya zaidi ya huo ugomvi wa kusimangana na nini.
Labda mpaka mtu a mess up mwenyewe. Mm. Okay.
Kwa sababu mimi nikikutusi wewe kwenye track siwezi nikafanya show basi watu wakaja kujaa kwa sababu nimekutusi kwenye hiyo track.
Yeah.
Na mziki wangu ukiwa wa diss tu basi sidhani kama utakuja kwenye show yangu kusikiliza nimemdisi fulani na fulani. Lakini kisha kuwa nafanya magoma yangu ambayo mtaani najua kabisa anaenda, basi utakuja kwenye show kwa ajili ya kuvibe na mimi. Yeah.
Mm.
Sawa, maelezo yao yamekaa kimkakati sana hivi. Mpaka kuna muda unaweza kusema jamaa kuna sehemu waga anaandika.
Ah.
Hapana, hiyo ni uhalisia kwa sababu yani kwa nini nikudisi? Huwaga inatokea tunadisiana kwa sababu unaona mbona yule ana shine kuliko mimi, unajua kwamba au labda mimi nimekuwa kwenye game kwa muda mrefu, fulani ameshika mchele afu mimi mchele sina. Unajua, so inatokeaga hivyo kwamba baadaye sasa unaanza kuona kwanza na rap nini.
Yeah.
So utakuta mtu ametoa ngoma yake, unakaa unaanza kufikiria kwamba huyu ngoja nimtafutie kasoro, unajua. So mwisho wa siku utafocus sana kwenye bifu na kushindwa kuwapa burudani mashabiki zako.
Mm.
Unajua mimi huwaga naona hivyo.
Okay. Live. Unajua nikiwa napita pita pale YouTube nikaona ndani ya siku kama moja tu hivi eh? Yaani track imetoka kama siku moja tu. Tayari namba ni kama zinasogea sana hivi. Yaani mapokeo yake yamekuwa ni makubwa kidogo.
Tena haikuwa kwa siku.
Si ndio? Yeah.
Ujue ile ngoma ilikuwa na dakika 42 lakini viewers walikuwa 45.
Sawa. Okay. Dakika 42, yeah.
Manake kwa mchanganuo haraka hapo ni kama kila dakika moja mtu alikuwa na view.
Yeah.
Unajua, ikaja kufika masaa mawili ngoma ikawa ina viewers 280.
Mm.
So unakuja kupiga hesabu hapo tena ni kama kila dakika mtu alikuwa na view.
Okay.
So mwisho wa siku mpaka imekuja imefika masaa 22 ina viewers 2200.
Yeah. Noma sana.
Yeah, so ni mkimbizano ambao da.
Kwenye status yako jana niliona kuna mtu alikuwa anakuambia wale viewers unanunua nini au maroboti.
Sure.
No.
Ulitokea status nani yule?
No, yani kwanza mi kitu ambacho siwezi ni kujitekenya afu unacheka mwenyewe.
Mm.
Unakuwa hauko serious kidogo, akili yako inakuwa
Eh.
Yeah.
haiko sawa, unajua.
Unakuwa kama unaleta utofauti hivi.
Yeah, yani raha ya kucheka ni uchekeshwe. So mi waga naamini kwamba nahitaji nikipata watu 10, najua hawa ni wa kwangu.
Mm.
So mwisho wa siku umeboost wale viewers, unamdanganya nani? Unajua?
Mm, okay.
Au mdanganyi mtu yoyote. So mi hizo vitu za roboti na nini siamini. Ni kwamba tu watu wameitika na ngoma na ngoma ni kali, tunaruka nao, yeah.
Yeah. Hiyo imekupa tafsiri gani sasa hayo mapokezi makubwa ambayo umepata nao?
Ni kuendelea kufanya kwa sababu watu wanatuona na watu wanatuzingatia pia.
Okay.
Yeah, mfano mi ngoma nilikuwa nimetizi mpaka siku 6 nilikuwa bado sijaiachia.
Mm.
Natumiwa message mpaka kwenye normal message, unajua. Wengine wanakuja WhatsApp, wengine wanakuja kwenye message ya kawaida.
Yeah.
Anaambia wewe ngoma inaitwaje? Mbona mimi kila nikisearch siipati?
Mm.
So nafikiri pia Walipowaza kwamba pia nimefanya na Bosho nitakuwa nimefanya naye nini, mwamko ukawa mkubwa.
Yeah.
So tukawa tumeiweka premiere, watu wakazidi kutana on notification pale. So nafikiri ngoma ilivyotoka tu ikawa imewafikia moja kwa moja.
Okay.
Yeah.
Mimi unajua nimependa pia idea ya kichupa chenyewe pale. Ile sio official video, ni visual tu fulani imeweka visualize.
Yeah, ni visual tu.
Kwa hiyo kuna official video nyingine itakuja.
Yeah. Tukae tusubiri.
Yeah,
Yeah.
By the way, Yami, sorry kidogo.
idea fulani iko poa. Yeah.
Owen, unajua nilivyotoka hapa nilivyoanza kuziona zile teaser kupitia mitandao ya kijamii, kuna mtu akanambia, sasa kama jamaa anatoa ngoma yake yani Jumanne, mimi siwezi kuteta na ngoma, unajua eh? Amepostiwa almost kila sehemu, unajua zile. Kwa hiyo kuna namna kuna watu wanakuhofia when it comes ukiwa unataka kutoa vitu. Hebu sio kwa ubaya, but waelekeze watu huwa unafanyaje, unajua zile. Maana umewatishia sana watu wana ngoma zao walitaka kuzitoa jana Jumanne.
Hii wiki
Wameamua kuweka kapuni wampishe kwanza Owen afanye ya kwake, upepo wake ukiisha ndo waje mjini sasa na wao kuachia ngoma.
Yeah.
Mbona wanatishia wenzio? Eh?
Da, ujue bana, mi sijisifii lakini ila comment nyingi sana ninazokutana nazo, zingine mpaka ananitumia meneja kwamba kuna ujumbe wako hapa, salamu zako. Unajua nilichogundua watu wengi wanapenda sana ninachokifanya na jitihada zangu ninavyojituma.
Okay.
Unajua yani kupoteza muda mwingi kwenye mziki, unaenda labda tuseme interview unavyoizingatia, unajua. So watu wanapenda kile kitu kwamba huyu Dogo Janja ana nidhamu na kazi yake anayoifanya.
Okay.
So baada labda ya miaka miwili lazima nitamuona mbali. So hicho nafikiri ndio maana tu nikitoa kitu wanawahi sana kuzingatia hapa nyumbani.
Na hawaombi. Yaani naomba bwana, no, ehe, kama alivyosemaga Jemo, naomba nisaidie kushare, ni watu wanafanya for love, si ndio?
Yeah, wengi wanafanya for love, lakini pia mimi pia huwa na share. Kwa sababu ndo kazi yangu kwamba sasa hivi nikipoa nisishare, nani ambaye atashare kama mimi sishare?
Okay.
Yeah, kwa watu wana love sana na pia ninayemuomba share na share. Kwa mwisho wa siku unakuja unakutana nao kila sehemu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ni hilo tu nilikuwa nalo.
kwamba mjini kumechangamka sana, kwa sababu ukishaona inabidi ustop mtu fulani aende. Mji wetu unauonaje kwenye tasnia yetu ya muziki?
Nadhani hata jana pia alizungumza mwanetu King Pasa.
Yule jamaa King Pasa.
Akasema da, Owen kaachia juma ngapi? Aliona kama kuna mtafutano hivi na track yake pia kuiachia.
Mji wetu unauonaje?
Da bana, da mimi cha kushauri sema sana waga sina, kwa sababu kila mmoja waga anaiona dunia anavyoiona yeye. Lakini sana sana ni tuipe nidhamu kitu tunachokifanya, kipe nidhamu. Kionyeshe kwamba aisee mimi nakupenda. So mwisho wa siku ukishaonyesha kwamba mimi nakupenda, chenyewe kinakupenda pia. Mimi waga nahangaika sana. Yaani utakuta issue tu ya interview lakini inanichukua kama masaa 4 nijiandae kabisa kwa ajili ya interview. So kwa nini usisogee kama unafanya kazi kwa bidii?
Yeah.
Yeah.
Okay. Sawa bana. Na Queen Shiva alisema kwamba bado bodyguard tu, yani kwenye timu yako, yani. Hongera pia kwa hiyo, kwa hicho kitu bana.
Timu kubwa sana.
Da, shukran sana bana. Yeah, shukran sana. Ujue mtu kama anakuona kwa jicho hilo inakupa faraja kwamba kumbe ninavyozidi kufanya watu pia wana matumaini juu yangu. So na mimi nisikate tamaa, niendelee kufanya niwe na matumaini juu yangu.
Yeah. Kitu kizuri sana. Kama hivi wanetu pia producer pia yuko hapa amekuja support washikaji zako pale director, kitu kimoja kizuri sana.
Director B25, namuona
Yeah.
Yeah.
EDTZ, tunaona mwanao pale.
Na mwanangu Bilas pia, yeah.
Wote wapo kwa ajili yako.
Bila pia.
Yeah. Wana support sana.
I say
Kitu poa.
Timu yote hii afu usiende, so kweli.
Lazima tuondoke.
kweli lazima tuondoke.
Lazima tuondoke. Yeah.
Haina noma bana.
Inafika tu mpaka kuna watu wanahisi mkuzi wanakupendelea midundo yani.
Yaani narudi mle mle. Yaani kama kweli una nia na kitu chako. Hivi mfano sasa hivi hapa unaniona mimi niko shambani najituma sana. Unajua mwisho wa siku nimefeli hata mifuko ya mbolea 4, lazima utasema huyu wewe ngoja nimpe kwa sababu hii kazi yuko serious sana. Kwa hiyo kadri vile unavyozidi kuomba kwamba jamani mimi nina nia na hichi kitu, watu ndo wanazidi kuamini. Lakini ukishasema kwamba like superstar hauwezi ukaenda. Sio kama umenisoma hapo.
Yeah.
Yeah.
Ulivyosema
By the way, kama ile ambayo imetoka sio official video, so tutegemee kuna official video.
From what I know pia Bosho ashaondoka mjini.
Yeah.
Mtamfuata au yeye atakuja? Yani mikakati ya video inakuwaje tena?
Nafikiri kwa sasa hivi ujue vitu sasa hivi viko tofauti kidogo. Yeah, ngoma nyingi unaona ngoma ikishakuwa kali inaenda yenyewe tu. Ndio maana tukaona hata tupate idea ya kufanya visual. Lakini kuhusiana na official video nafikiri soon nina EP yangu. So nafikiri nitabase sana kwenye EP, ila issue ya kuhusu video sasa hivi sana sana tutarajie sana kuona magoma mengine sana kuja na video. Yeah, kwa video watu watapata, lakini kwenye hii Kiki sasa hivi tumeweka visual kwanza.
Okay. Na washikaji zako pia, Mkwizu pia naona ingekuwa fresh kama angesogea hapa tukapiga story mbili tatu eh. Kwenye hii track bana nime appreciate pia hiyo beat kali sana. Lakini kuna watu ambao ukiwasikilizisha track hawaamini kwamba imefanyika pande za Makambako, unajua eh. Yaani hawaamini kama imefanyika huku. Kwa hiyo ni kitu poa sana. Hongera mzee wangu.
Ase, nashukuru sana, nashukuru sana. Unajua wanasema kwenye nia kuna njia.
Yeah.
Kama mkipambana sana kwenye kile ambacho mnachokipenda, mafanikio lazima myapate.
Oh yeah. Okay.
Lazima myapate.
Kitu gani sasa kinakutofautisha Mkwizu? Unajua ukizungumzia producers ambao wanafanya hip hop, kwa mimi sijabahatika kukutana nao au kuona kazi zao wengi, si ndio?
Yeah.
Nyingi washikaji wengi sana imani ipo kwako, yani ngoma za hip hop wanakuambia producer Mkwiju,
Tuzungumzie hip hop. Mkwizu.
Mkwizu.
Mkwizu ni number one, yani kwenye swala la production ya hip hop.
Hilo ni kweli bro. Yaani unajua ukiwa wanasema mshika mbili siku zote moja linamponyoka.
Eh.
Unajua na mimi nilivyokuja kujua kuna kipindi nilikuwa nafanya Bongo Flava sana.
Yeah.
Lakini ndani ya muda fulani kaja kujua hapana, Bongo Flava mimi siko sana. Nafanya lakini so vile kama wanavyofanya wenzangu.
Okay.
Nikaja kujua kwamba mimi naweza nikafanya hip hop kuliko kitu chochote kile. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu kwa kile kipaji ambacho amenionyesha. Umeelewa?
Yeah.
Kwa mpaka sasa mimi nafanya hip hop na nimejikita kwenye hip hop, na ndio maana unakuta kila kazi ninayoifanya mimi hip hop, ngoja kufanya kazi na mimi kuhusiana na swala la hip hop, lazima ngoma itoke hit, kwa sababu nimekomaa na kile ambacho kiko sawa.
Yeah.
Ngoja kwanza Mkwizu, au wasanii wa Bongo Flava hawalipi?
Ndio. Wanalipa na ninafanya nao. Bongo Flava nyingi sana nimefanya.
Hawana hela.
Wanazo, lakini unasema yani lazima mtu Mwenyezi Mungu amekujalia kipaji fulani. Yani atakiwa rubani, yani hata ukiwa rubani, si unajua kuna marubani wawili.
Ushikilie hapo.
Yeah.
Ehe, unakuta sasa wewe urubani wako uko sehemu nyingine, mwenzio amebobea kitu fulani sana.
Yeah. Sure.
Mmesoma wote, umeelewa, lakini kuna kitu ambacho umebobea zaidi.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo na mimi nimeona hip hop ndo nimebobea zaidi. Yaani kwenye swala la hip hop niko vizuri zaidi kuliko Bongo Flava. Japokuwa Bongo Flava nazifanya na zinakuja nyingi tu hapa, lakini hip hop nazifanya zaidi.
Okay.
Yeah.
By the way, session ya studio ilikuwaje? Najua sikutaka kumuuliza Owen hapa, angejitetea sana. Session ya studio ilikuwaje? Kwa sababu from what I know pia kama alivyosema Jami, Bosho alikuja on time, alikuja kwenye show na nini na nini. Kwa hiyo ni kama zile unajua pia ukiingia naye studio kuna bado mtakosea vitu fulani, inabidi arudi na nini, na mtu amekuja one time.
Yeah.
Session ilikuwaje? Jamaa inabidi amalize, afanye vitu vingine aondoke, ila Owen yupo tu. Kwa wewe kama producer ilikuwaje kwa upande wako?
Hapana. Bwana, kwanza siku hiyo mimi nilikuwa niko zangu napiga, nilikuwa na rekodi gospel kwaya. Umeelewa?
Si ndio sasa?
Nikapigiwa simu mida ya saa 8 hivi. Oya bro, kuna 1 2 3.
Saa 8 usiku mchana?
Mchana ilikuwa. Kama itawezekana bro, tunaomba time.
Okay.
Mimi nikajua hapa lazima. Kwa hiyo nikakomaa na wale watu wangu wa Mungu, tukamaliza zile mbanga mbanga mapema.
Ndio.
Wakaja akatokea mida ya saa kama saa moja, saa moja hivi.
Usiku. Okay.
Umeelewa vizuri? Bro, hii ngoma inaisha leo au haiishi leo?
Hapo sasa.
Swali nikaulizwa. Nikasema hii ngoma inaisha leo. Umeelewa? Ikaja kuonekana bro afanye verse, alafu Flowkiller atakuja kumaliza. Nikasema hapana. Flowkiller utaandika hapa, utamaliza kila kitu hapa hapa.
Hapa hapa. So umetaka ishe leo?
Umeelewa vizuri? Nikasema basi fresh bro, naomba tunywe maji kwanza. Wakanywa maji. Tukapiga biti la kwanza, tukapiga biti la pili, tukaona hatuko sawa.
Maji haya au maji ya dhahabu?
Maji ya kunywa Dawasco.
Sawa.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Tukaona biti la tatu hatuko sawa. Sema washikaji, tusipoteze time, tutafute biti. Tuna biti nyingi. Mimi hapa na kihenge cha biti. Umeelewa? Tukatafuta biti tukalipata hilo biti. Wana wakaanza kubishana, sasa tunaandika nini? Mimi nikakaa pembeni, mimi na Eddie tukakaa pembeni.
Pembeni.
Sasa tunapiga story mimi na Eddie, wao wamekaa huko.
Tunaandika nini? Ndo akapata idea ya Kiki. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, ilikuwa kila mtu anakomaa na upande wake. Kwa mwanangu hicho kiko sawa, hicho kiko sawa, hicho kiko sawa, hicho kiko sawa, mpaka ngoma ikaisha. Na naamini tumemaliza ngoma ilikuwa ni saa 8, saa 9 hivi kama sikosei.
9 usiku.
Yeah. Sababu beat tumepiga, wamerekodi, tukafanya mixing siku ile ile kwa ajili ya kusikiliza, siku hiyo hiyo wakaondoka na ngoma.
Wow.
Usiku huo.
Okay.
Yeah. After hapo baada ya siku mbili tatu ikaonekana inabidi ishutiwe. Mimi huwa sipendi kufanya vitu peke yangu. Mimi na rafiki yangu anaitwa Tone Touch. Yeye jamaa yangu huwa tunashirikiana vitu vingi sana.
Ndio.
Naye ni producer rafiki yangu, na mara nyingi sana nimekuja naye hapa na kila mtu anajua. Hata Blaza hapa anasema kwamba ukimsikia Mkwizu umemsikia Tony, ukimsikia Tony umemsikia Mkwizu.
Mkwizu.
Kwa hiyo nikamshirikisha jambo langu, tukakutana, akashiriki naye akafanya mixing na mastering, ngoma ikatoka.
Okay.
Okay.
Yeah.
Msanii wa aina gani wewe unapenda kufanya naye kazi? Tuanzie hapo A, alafu B pia kitu gani ambacho una appreciate kwa Owen Flowkiller kwa sababu umeshafanya naye kazi sana?
Nianze na A au nianze na B?
Anza A.
Tuanze na A.
Mimi nampenda msanii ambaye anajituma.
Yeah.
Cha kwanza. Pesa sio kitu. Umenielewa? Kwangu mimi pesa sio kitu.
Okay.
Pesa huwa tunachukua pesa za umeme na nini na nini na nini, kupoteza time tu. Lakini kama utakuwa uko vizuri zaidi, kwanza unajua kuimba au unajua kuchana. Umeelewa? Afu una nidhamu.
Yeah.
Mimi na wewe tutaenda poa sana.
Ni jeuri kidogo wewe hutaki.
Mimi jeuri sizitaki kwa sababu mimi sina jeuri. Ni kwamba ni sasa unasema maji na mafuta.
Okay.
Mimi sina jeuri, sina dharau. Ukija na dharau zako studio, ukiniletea star studio mimi bro hatuwezi kuendana.
Nikikuletea ustar.
Yaani unajua hatuwezi kuendana hata kidogo. Mimi nataka mtu ambaye yeye ni star lakini anakuja kwangu sio star.
Okay. Yeah.
Mimi ni star naenda kwake sio star.
Sio star.
Umeelewa?
Yeah.
Tutafanya kazi vizuri.
Okay. Tuje kwenye B sasa.
Maua.
Kwenye B Flowkiller kiukweli kwa mara ya kwanza kabisa sio ilikuwa mwaka 2000 na ngapi?
Maua yake.
2017.
2017.
Okay.
Nakumbuka.
Flowkiller alikuja studio na jamaa yake mmoja anaitwa nani yule?
Anaitwa Just for Real.
Just for Real. Huyo mshikaji alikuwa anachana, ana kauwezo kwa kuingia studio kama 200 200, umeelewa? Kwa hiyo akamleta udogo pale studio. Mara ya kwanza tu nikajua hichi kitu. Japokuwa pale ofisini mimi nilikuwa nafanya kazi chini ya mtu, ikawa haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Lakini mwisho wa siku dogo amekuwa mtu.
Okay.
Umenielewa vizuri?
Yeah.
Nampa maua yake kwa sababu ni mtu ambaye ana nidhamu, msikivu, alafu ni mtu ambaye tuseme anaheshimu sana wakubwa
Yeah. Okay.
Vitu unavyopenda hivi.
na wadogo pia.
Yeah, sure.
Hivyo ndio vitu ninavyovipenda mimi.
Sure.
Unajua kwa level za Flowkiller, kwa saizi alipo, alikuwa sio mtu wa kusema oh ya Mkwizu sio na nini, a. Saizi alikuwa anavimba, umenielewa vizuri?
Yeah.
Lakini anakuja studio, tunapiga story, pana uchafu atafagia, umeelewa? Atatoa vitu nini, atafanya nini, anafanya vitu ambavyo unavyovitaka.
Nidhamu, yani nidhamu ipo.
Si umeelewa vizuri? Kwani usimpigie beat kali?
Okay.
Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo unajikuta umepiga beat ya hata ya mteja hivi ukapiga hesabu. Mbona huyu hamna kitu? Hebu kwanza.
Yeah.
Flowkiller, brother, hebu njoo studio hapa mara moja.
Sure.
Mteja unampigia beat linaloendana naye.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo unakuta nidhamu ndio inamfanya mtu anafanikisha baadhi ya vitu.
Yeah. Okay. Basi tukiwa tunamalizia malizia.
Sasa hapo hapo. Jami, subiri kidogo. Hapo Mkwizu utafanya sisi wasanii tunaokuja studioni kwako tukifika tu tuanze kufanya usafi, tuwekeweke vitu vizuri.
Hiyo itakuwa nzuri zaidi kwa sababu ni nidhamu.
Sasa tutaanza kukutetemekea Mkwizu.
Hujanitetemekea kwa sababu mimi nakutetemekea ninavyokufanyia kazi.
Okay.
Hebu nikuulize kitu au niseme kitu. Yaani kwamba msanii anakuja studio. Umeelewa? Ananilipatia shilingi 80,000 au 150,000 au tuseme 700,000. Umeelewa? Nampa ngoma. Ngoma ambayo anaenda kuupload kwenye akaunti yake yeye, atakula hela mpaka anakufa. Mimi kashanipa 700,000.
Na ishaisha.
Si umeelewa vizuri? Siku hiyo hiyo mimi hela yangu ishaisha, nitalipa kodi ya nyumba, nitalipa umeme na gari, nitaweka mafuta, sijui nini na nini. Si umeelewa vizuri?
Ndio.
Na mke nitamnunulia mtoto mazaga na nini na nini.
Wacha we.
Si umeelewa vizuri?
Yes.
Kwa hiyo sasa unakuta sasa mimi hela yako nishakula imeshaisha, lakini wewe unakula ile hela yako. Sasa kwa nini usio na nidhamu na mimi? Umeelewa vizuri? Kwa sababu mimi nakupatia na kutenzea kitu ambacho utakula hela zako wewe na watoto wako.
Sawa. Kwa watu wafanye vitu kwa sababu ya nidhamu.
Si umeelewa vizuri?
So waseme vitu kwa sababu Mkwizu kasema.
Nidhamu ndo kila kitu. Siwezi kusema, siwezi kumwambia fanya. Atajua yeye. Wewe ukija kama umekuja kama mteja poa, mimi nitakuchukulia kama mteja. Lakini ukija kama mshikaji afu mteja, tutafanya kazi nzuri.
Oh.
Okay.
Sawa.
Sawa, basi tumalizie kwa dakika moja kwa Mkwizu hapa, au sio?
Naam.
Niliambiwa kuna project zako ambazo unazifanya pia eh?
Ni kweli.
Zinaweza zikaja soon.
Soon. Kuna album naiandaa pale. Mungu amejalia, kuna kazi nimeshaziandaa kadhaa na sio muda mrefu tunaachia ngoma moja.
Itakuwa ni yani kuna ngoma moja na kuna album.
Kuna ngoma moja tu kwa ajili ya kuwakaribisha watu kwenye akaunti yangu kwa sababu ni akaunti mpya.
Okay.
Ngoma tutaachia moja afu albamu inafuata. Yeah.
I don't know.
Lini?
Soon tu.
Tunaisubiri sana hiyo. Hiyo album.
Hapa si nyumbani jamani.
Bila shaka itakuwa ni album ya hip hop sana.
Wanasemaga soon yao wanakuta mpaka wa 12. Kikweli nilichojifunza kitu kumbe kamlea sana Owen, kakua kwenye mikono ya Mkwizu, si ndio Owen?
Da bana, yani kwanza unajua hicho kipindi naenda studio Shiva, nilikuwa naekewa kasturi, imagine kasturi fulani hivi nipande nifikie mic.
Kisturi. Ah, upande ili ufikie mic. Ah.
Serious, hapa tu nitachelewa kutafuta ngoma kwenye simu, lakini ngoma yangu ile kipindi ukinisikia da, yani unacheka.
Ehe.
Yani kwa sababu kasauti ni kadogo afu nilikuwa si
Kadogo.
Alafu unachana sana.
unajua. Yeah, lakini nilikuwa na mshow kwamba bro, mimi na imani huu mziki ninaofanya kuna siku utanipa fedha, so naomba nishikilie.
Ah, umepiga hiyo kwenye Makambako Cypher.
Sure, unajua kwa sababu nilikuwa naamini sana sana. So kadri tunavyozidi kwenda tunazidi kuona njia ya mwanga na nini. Da, isee mtoto kwa baba akui.
Live.
Okay. Yes, respect.
Respect sana.
Nimependa. Kumbe tunaongea na mzazi kabisa.
Sawa.
Amemlea Owen bwana.
Yeah.
Mimi sasa nitakuwa sisikilizi kitu kingine bwana.
Sure.
Kumbe mlezi Mkwizu bwana.
Yeah.
By the way, nina mashavu yenu hapa kutoka Dar es Salaam. Kuna mtu anatusikiliza kupitia Radio Box anaitwa Idi. Yeye amesema bwana amempa mashavu Mkwizu, amesema Mkwizu jamani amekomaa sana. Yani toka way back, si ndio eh? Lakini pia ametoa maua yake kwa Owen Flowkiller. Amesema imagine kutoka Dar es Salaam ngoma ameisikiliza na wanaipenda kinoma noma. Yeye mwenyewe anaendelea kushare huko, si ndio eh? So by the way anawapenda sana wewe pamoja na Mkwizu, maana ndo amewasikia hapa sasa hizi.
Da, shukrani sana kwake.
Yes.
Oa bwana Idi. Shukrani sana.
Okay.
Yeah.
Okay.
Na wenetu pia kibao leo tuwape nafasi hata jumbe 5 na swali lolote kuhusu Owen.
Wana show love.
Mbona unaogopa? Young Superstar. Hivi Young Superstar ulitoa wapi wewe?
Mshikaji wake pia pale, mshikaji wake pale
Kama kuna kiki aliwahi kuisikia huko nje ya Owen atuambie hapa.
Young Superstar kwanza alitoaga wapi Owen?
Da bana, Young Superstar ili toka moja kwa moja kwa my brother anaitwa TGWAN. Mderi South kabisa. Yeah, so kuna siku tu katika story zile. Unajua akanibatiza hilo jina. Story sikuzingatia sana ila hilo jina nikaona yo bro, mbona kama ni hatari. So kutoka siku hiyo nikaa nimezingatia Young Superstar na sasa hivi naenda na ni kweli ni Young Superstar.
Hatari sana. Kuna mtu anasema collab unafanya shilingi ngapi? Anaitwa Lazaro.
Hey, bana, issue ya collab bana, tusikilize tu hayo magoma. Issue ya shingapi hiyo bana? Hamna, kwa sasa hivi sina hiyo la.
Au akufuate DM.
Yeah, kama atanifuata DM itakuwa vizuri zaidi.
DM.
Yeah.
Kucheck tu DM.
Yeah.
Abiba pia yeye anasema oh, ni natamani siku moja utoe nyimbo inayo I mean iwe true story, itakuwa poa sana.
Sijaelewa sema hapo kwenye true story kwa maana gani?
So, true story. Yeye ndio inabidi angekunyeshia maelezo DM kama ulivyosema.
Okay.
Mwamba Owen anasema namwombea mafanikio mema, anaitwa Meki kutokea pande za Mbembe. Owen, maua kwako, umechinja sana. Elikana kutokea Sigrid pale kwenye jengo la Mgumba. Huyu anatuambia inasemekana Owen anadharau na anajikubali akiwa kitaani, yani anavimba.
Hapo ndo kwenyewe. Tujibie.
Huyu hapa anasema na swali pia, changamoto ulivyoenda kwenye media za DSM, yeye anaitwa Tiger OG.
Da.
Subiri kwanza atasahau, tujibu hilo. Unavimba sana. Una nidhamu kwa kina Mkwizu, yani kwa geng yako, watu wako waliokuzunguka.
Da.
Kutana na kina sisi hapa.
Da bana.
Salamu upokei.
Bana ni sijui niongeleaje, lakini ujue kuna muda mtu nampa heshima yake kiasi kwamba inafikia hatua anaweza akakushusha suruali afu akasema sema niko sawa. Sio, unanielewa?
Yeah.
Lakini mi watu wengi naishi nao poa sana.
Okay.
Inawezekana labda yeye kuna sehemu tulipishana kidogo, unajua.
Kibinadamu.
So yeye akajiwekea picha kichwani kwamba mwana yuko hivi na hivi na hivi.
Okay.
Lakini kuhusiana na yeye, kama inasemekana basi hayo ni kusadikika, ndo kiki sasa zenyewe.
Sema naye uzuri amesema inasemekana. Kana
No.
Yeah.
Hilo lingine kuhusu media za Dar es Salaam, changamoto.
Dai bana, tuseme yule ugeni.
Ugeni tu.
Yeah, kwa sababu mwaka jana ndo mwaka huu ndo media tour kubwa ambazo nimefanya, sijawahi kufanya before.
Kwa ile ugeni kwamba nafika radio fulani, nafika television fulani, ule uoga wa nini, yeah. Sana sana ni hiyo tu, lakini changamoto nyingine hamna. Wali show love na shukran sana kwao.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Bwana, mengi naona ni maua tu wanampatia Owen Flow Killer. Kikubwa bwana, ndugu yangu mimi nasubiri EP.
Yeah, EP iko njiani. Yeah, EP iko njiani na watu waisubiri kwa hamu.
Mwaka huu.
Yeah, ni mwaka huu.
Na Tigwan naye mwaka huu.
Bana, kwanza hiyo kabla sijaisahau inakuja mixtape ya brother. Oa.
Togama Chanika.
Yani hiyo mixtape hiyo inayokuja ya brother.
Mixtape hiyo. Mm.
Da, ni hatari sana. So watu wazidi tu kusubiri, lakini pia EP yangu pia inayokuja ni balaa.
Mwaka huu.
Yeah, so yani hizi issue ziko kwa baba, kaka TGWAN pamoja na mimi mtoto.
Okay. Basi minyosho sana bana.
Kwa baba Mkwizwe.
Bwana,
Yeah, baba Mkwizu, kaka mkubwa TGWAN, mimi ndo
Okay.
Eh.
mtoto.
Sawa.
Ah, okay.
Balaa sana.
Basi mkiwa mnatoa mtupe gap jamani.
Mm.
Mtatuchanganya tuanze kumsikiliza nani nani tunanilie. Mjipe gap hapo.
msiwatishe pia marapa wengine bwana Owen, mnawaogopesha.
Chakula ni kingi, tusigombaniane.
Sawa.
Yeah.
Nice.
Mpaka kuna mtu nikaona anasema au EDTZ alivyoenda Kongo nini? Unajua?
Mm. Alienda Kongo eh?
No.
Alienda Kongo, kuna media fulani, kuna sio ilikuwa na nini, niona kuna bango fulani zilikuwa zinatembea sana. Ilikuwa sijui ni interview sijui ni nini Kongo.
Ebana, nafikiri pia ukubwa wa Bosho pia umesaidia sana kwenye ngoma kwenda.
Eh.
Ah, okay.
Yeah, kwa sababu pia watu wa Bosho pia lazima walikuwa wanaangalia kwamba Bosho mpaka amefanya na huyu Dogo Janja, huyu Dogo Janja na nini?
Nani?
Yeah, unajua.
Mm.
So hiyo pia ni sababu kubwa, lakini kuhusu ushirikina na nini?
Vipi baada ya mapokezi hizi nimecheki inaenda kweli video. Bosho anasemaje?
Dai bana, big up sana kwa brother. Bosho anatisha sana. Na nafurahi pia kwamba kitu ambacho tumefanya mimi na yeye kweli kimenisogeza kama nilivyokuwa na wish. Kwa sababu toka mwanzo pia namcheck tufanye kazi. Niliamini kwamba nikifanya naye lazima itaenda.
Kila unachokitafuta kipo kwenye imani.
Yeah, so nilipofanya naye na kuona kweli ngoma imeenda, hicho kina improve brother kwamba kumbe Dogo Janja kumpa ngoma pia sikukosea yani.
Hiyo nimeiona.
Na hata yeye kimemsogeza.
Yeah.
Unajua Bosho angefanya show tu siku ile angeondoka ingekuwa ndo basi.
Mm.
Yeah.
Lakini kufanya kazi na wewe that means pia na yeye kimemsogeza.
Yeah.
Pia siku ile hapa alisema hicho kitu kwamba hata tunavyozidi kufahamiana na watu tofauti tofauti unajiongezea connection. Yeah, unakutana tofauti pia, lakini pia sasa hivi kwa wale ambao Bosho alikuwa anamsikia na nini, basi wamefurahi kuona kijana wao tumefanya naye kazi na kazi imekuwa kali.
Haina noma bana.
Yeah.
Cha mwisho ambacho unaweza ukakimalizia, lakini pia mshikaji wako amekuja naye pale, ungetu introduce pia mwanao pale au vipi?
Yeah.
Kwenye timu yako sasa.
Yo, bana, karibu mister. Bana, huyu ni mwanangu anaitwa Bilas.
Mm.
Katika wana ambao pia wana support sana harakati ni huyu jamaa.
Ah, okay.
Yeah. Ngoja tu atupe hata hai pia.
Au kama hata ana swali lolote la kumalizia kwako pia fresh.
Oye bwana, habari jamani.
Kama kaa fresh.
Kama kawa. Ya, kama nilivyowaambia naitwa Mr. Bilasi. Huyu jamaa nifahamu toka shule toka tuko sekondari ya Usanga 2010 toka 2016.
Ah, ni mwanao. Mm.
So nilimfahamu pale kwa mako alikuwa anafanya kazi ya kwa na act movie shuleni pale kwenye talent show na nini.
Mm.
Masuala ya gradu za shule nini pale.
Connect movie.
Kwa hiyo dogo ametoka kitambo sana.
Kwa hiyo huyu ni mwigizaji yani.
Ah.
Kufikia hadi kufika hapa leo, big up sana.
Yeah. Ah, okay.
Sababu anajituma sana, mtu ambaye tumefanya muda mrefu sana. Then nikamwachaga pale toka skuli pale tukaachana.
Mm. Mm.
Tukaona kuona mwaka jana kuonana naye dogo.
Okay.
So mimi nampa tu maua yake, then dogo apambane sana sababu anajituma.
Yeah.
So big up sana kwake.
Okay. Haina noma bana.
Iongele mic hapo. Labda atuambie kitu kimoja tu ambacho huyu wakati anasoma.
Kachukua eh.
Yaani historia hiyo hamwezi kuisahau nyinyi mliosoma naye.
Cha kwanza
Nzuri, tafadhali iwe nzuri. Ndugu yetu
sawa.
Sasa unajua.
ashakuwa star. Ashakuwa star hapa, usimchafulie CV.
Sawa.
Ehe.
Hamna shida. Cha kwanza jina la Owen ni kwamba tufahamike kabisa. Kwa Stefano Mloe. Ndio jina lake kabisa.
Ehe. Si ndio sasa?
Eh.
Yeah, kwa so shule pale sekondari alikuwa ni mtu ambaye watu wengi sana wanamfahamu, famous sana. Sababu pale alihamia, alivyohamia pale akawa ni famous kuliko sisi ambao tumekuja pale shuleni.
Mm.
Akawa famous kuliko sisi.
Yeah.
Sababu alikuwa ni mtu ambaye ni mfupi kwanza.
Ah, yeah.
Alikuwa yani mwili hana yuko.
Mm.
Alikuwa ni mtu mfupi yani so alikuwa akifanya kila lazima watu wakifahamu.
Then pia watu wakipokea vizuri, wakiappreciate. So mpaka walimu kwa mfahamu, walimu wengi hadi mkuu wa shule anamfahamu kwamba Stefano, Stefano, Stefano.
Mm.
Kwa shule nzima kwa fahamika ndio yeye.
Mm.
We.
So alikuwa ni msanii pia. Kwa hiyo masuala ya talent nini, kwa tunamuona yeye kwamba vipi tunafanya unakuja shuleni.
Alikuwa famous.
Tunafanya hivi, mambo yanasonga mbele.
Mm. Okay.
Yeah.
Long time ago kwenye game
Kwa hiyo ndio hivyo.
Nice.
kijana.
Eh, noma sana.
Shaigiza sana. Shakuwa kumbe umaarufu kaanza zamani bwana.
Kitambo sana.
Yeah, ni kweli. Na nafikiri pia hata hiyo young superstar, mi napenda kuwa celebrity.
Mm.
Yaani mpe mtu ngoma tu afurahi, ajimwage na nini, unajua kesho amekuona unafanya kiki hii, unajua yani mimi ndo
Mm.
Mm.
nakwaza. Yaani najua mablaza atadisi na nini kwamba dogo anapenda kiki na nini, lakini mimi naaminia humo.
Okay.
Mm.
Sawa sawa.
Yeah.
Nice.
Sawa bana. So tulikuwa tunasema kwamba cha kumalizia hapo labda maybe kuhusiana na project yako na vipi wanaweza wakaipata wewe mwenyewe.
Ai bana, mradi ngoma inaitwa Kiki, nimefanya mimi pamoja na Bosho Ninja. Inapatikana kwenye digital platforms zote. Ukienda Shazam, ukienda Audiomack, zote yani unajua.
Yeah.
Lakini pia visual iko YouTube pale, so twende tukasubscribe, tukashare, tukaweke comment. Yeah, zaidi zaidi pia ningependa kuomba support pia hata ku request, unajua. Yeah.
Mm.
Big, big shout out sana kwao.
Okay.
Yeah.
Haina noma. Thanks sana kwa time yenu au vipi?
Umeenjoy sana bwana.
Mm.
Meneja yule tutamtafuta sisi. Kuna siku moja tutamtafuta, tuna kikao naye kikubwa sana. Meneja wa DTZ.
Naye ana time yake, tutapiga naye stories nyingi sana.
Kuna siku tutamtafuta.
Meneja amenitafutia mke sasa hivi.
Ah, kumbe tayari.
Kwa sababu aliniambia dogo janja unazingua yani mpaka nini, si unajua.
Eh.
Kwa sasa hivi nilipofika tu hii age, meneja akanitafutia mke.
Eh.
Amesema ameshakuwa mtu mzima sasa hizi.
Yeah.
Eh.
Meneja, hongera sana meneja.
Big time. Basi fresh bana, time yetu ndo ya kusepa, ku log out ndo hii hapa au vipi?
Mhm.
Yeah.
Nukuu ya siku.